Naitwa Magdalena Majige, mwenyekiti wa WAWATA Dekania ya Mbezi. Tunamshukuru Mungu siku ya leo, imempendeza Mungu wa WAWATA Dekania ya Mbezi, zikiwemo parokia zetu 10 ndani ya Dekania ya Mbezi kushiriki mafungo. Ni mambo mengi sana ambayo Baba leo amezungumza nasi, na zaidi sana kujitambua, mwanamke Mkatoliki usimame katika nafasi yako. Pia kama kiongozi unapaswa mambo mengine sio kuyasema yote, uwe msiri. Kwa hiyo tumeweza kusikiliza semina nzuri ambayo na hakika kama ni mwanamke Mkatoliki itakuwa imekujenga sana. Mimi binafsi nilikaa kimya na tafakari, mimi ni nani? Kwa nini nimeumbwa mwanamke? Basi nikachukua hatua ya kujifikiria kuwa Mungu ana makusudi na mimi, pamoja na madhaifu ya kibinadamu, lakini kama mwanamke napaswa kusimama kwa nafasi yangu. Zaidi sana kulea familia yangu, kumtunza mume wangu, kutunza watoto wangu, kutunza familia nzima, jumuiya, parokia na hata taifa zima ndani ya kanisa. Basi katika yote haya, kila mtu aliyefika hapa na hakika hakuondoka tupu, na zaidi sana akajitafakari ndani ya nafsi yake kuwa mimi ninapungukiwa nini katika mapungufu yangu, basi nibadilike. Huenda nakengeuka katika familia yangu, kutunza familia yangu, lakini kumbe napaswa kurudi nyuma nikitafakari, na zaidi sana nikimrudia Mungu, na hasa wakati wa toba kuomba msamaha kuwa huenda sikusimama kwa nafasi yangu. Basi Mungu, naomba unisaidie niweze kusimamia familia yangu. Na hasa tukiangalia wakati huu watoto wetu, tunaona tumejisahau sisi wazazi, watoto wetu tumewacha huru sana, tumeingiliwa na janga kubwa la ushoga. Ni nani atakayesimama na kupiga goti kuombea watoto wake au familia yake? Ni mimi na wewe mama. Tuombee sana familia zetu. Unampeleka mtoto shule, unahakikisha kweli anasoma. Ukijitambua kama wewe mama ni mlezi, ni mwalimu, ni katekista, ni dokta, ni mtabibu, kwa sababu hiyo kazi tumepewa. Na mimi nina msemo mmoja huwa anasema, kama we mama umepewa jukumu la kutunza familia, wewe ndio unayetunza uhai na ndio unayepoteza uhai. Kwa katika yote haya, wamama tusimame kwenye nafasi zetu, tusijisahau tukaacha wajibu wetu. Tutakuja kuulizwa mbele ya Mungu kuwa je, wewe ulipokabidhiwa familia, baba, mama na baba na watoto, ulisimama kwa nafasi yako? Hiyo dhambi isije katuelemea. Tuombe sana Mungu, tuombe sana toba, ili tuweze kushiriki vizuri katika mafungo haya tukielekea katika ufufuko wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.